Nguzo kubwa na shida kubwa ilikuwa ni umeme. Sasa mwaka huu tumefanya uwekezaji mkubwa na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya uwekezaji mkubwa sana kwenye masuala ya umeme, na sisi watu wa Morogoro ndio ni shahidi wa namna umeme huo unavyoenda kuchangia kwenye maendeleo ya kilimo. Naomba nimpongeze Mheshimiwa Doto Biteko, Waziri wa Nishati, Naibu Waziri Mkuu, Waziri mhusika. Niwapongeze REA na TANESCO. Kwa bahati nzuri mimi REA ninawajua. Mimi Adam Kighoma Malima nazungumzia bajeti ya mkoa wangu tu wa Morogoro basi bilioni 154 ya miradi kwa daraja mbalimbali. That I want to point out. Ni mafanikio makubwa sana ya serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Sema utakavyosema, lakini ukweli ndio huu. Mkoa wa Morogoro kama mnavyofahamu ni mkoa wa kimkakati, ni mkoa wa uzalishaji. Tumejipanga kuwa ni mkoa namba 1 wa kilimo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uzalishaji wa kilimo unafanywa shambani. Sasa uongezaji wa thamani ukifanywa huko kwenye uzalishaji, maana yake sasa huko unakofanya uzalishaji unakusudia kwamba wale wazalishaji wajigawe. Huko huko watoke wakulima wazalishaji, na huko huko watoke wafanyakazi ambao wanaenda kwenye viwanda vya kuongeza thamani kwa maana ya uchakataji. Sasa yote sisi tunajua kwamba huo uchakataji hauwezi kufanyika bila umeme. Umeme ndio nguzo namba 1 ya kuweza kufanya kuongeza thamani, uchakataji, processing, value addition, industrialization, huko haufanyiki bila ya umeme. Natoa mfano wa Malinyi, natoa mfano wa Ulanga. Morogoro sisi ndio wazalishaji namba 1 wa mpunga Tanzania hii. Mpunga, kila kilo moja ya mpunga inatoa kila kilo 100 za mpunga zinatoa kilo 66 za mchele, kwa maana ya kuzichakata. Vinu vya kuchakata vinaendeshwa na umeme. Na kadri umeme utakavyopatikana kwa uwepesi na kadri umeme utakavyopatikana kwa unafuu, kazi ya kukoboa mpunga inakuwa rahisi zaidi na inakuwa ina gharama nafuu zaidi, na inafanya upatikanaji wa mchele, sasa sio mpunga, upatikanaji wa mchele unakuwa ni nafuu zaidi. Lakini another aspect ni kwamba kwa sababu huo kuongeza thamani, kukoboa kunafanyika huko huko shambani, ina maana gharama za usafirishaji za kutoa mpunga kwenda kwenye kiwanda ni ndogo zaidi.
Lakini pia kwa leo tunamtambulisha mkandarasi mwingine ambaye atakwenda kutekeleza vitongoji 166 kupitia mradi huu mpya wa vitongoji. Na mradi huu ni maalum na umaalumu wake ni kuwa ulisanifiwa kwa kimajimbo, na kwa majimbo 11 ya Morogoro kila jimbo litapata vitongoji 15. Na kwa mantiki hiyo sasa nguvu kubwa inaelekezwa katika kuhakikisha umeme unafika kwenye vitongoji vyote vya mkoa wa Morogoro. Lakini kwa upande wa vitongoji tutakwenda kwa awamu, na ukiangalia kwa upande wa vitongoji 1655 vya mkoa wa Morogoro tayari vimeshapata umeme kati ya vitongoji 3669 ambayo ni sawa na asilimia 49. Na kwa kipindi cha miaka miwili tunategemea kwamba vitongoji 455 vya mkoa wa Morogoro vitapatiwa umeme. Ndani ya hivyo mkandarasi yuko site anatekeleza vitongoji 289 kupitia mradi wa ujazilizi awamu ya pili B maarufu kama Densification 2B.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.